Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi D ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Medeama kutokea Ghana, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika na klabu ya soka ya Yanga imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi, ukiwa ni mchezo wake wa kwanza Yanga kuibuka na ushindi katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kuvutiwa na kupendezwa na ushindi huu ambao Yanga wameweza kuupata mbele ya Medeama ya Ghana, bonyeza like katika video yetu. Fahamu katika kipindi cha kwanza Yanga Sports Club waliweza kutoka kifua mbele, ambapo Yanga tunashuhudia katika dakika 33 Pacome Zouzoua akipokea pasi safi iliyopigwa na Khalid Aucho akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kuongoza. Lakini katika kipindi cha pili mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto aliweza kumchezea Jonathan Sowah rafu ndani ya boksi na mwamuzi wakati akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati, na penati hiyo ikapigwa na mchezaji mwenyewe Jonathan Sowah, lakini Djigui Diarra screen protector akaweza kuipangua penati hiyo. Dakika 61 Bakari Nondo Mwamnyeto akaenda kusawazisha makosa yake na kuweza kuisawazishia klabu ya soka ya Yanga na kuweza kuipatia Yanga bao la pili mara baada ya kichwa safi kupigwa na Kennedy Musonda, kisha mpira ukareflect kwa Mwamnyeto na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili. Lakini bao la tatu la Yanga Sports Club limeweza kufungwa dakika 66 na Mudathir Yahya basi, mchezaji ambaye alikuwa katika performance nzuri siku ya leo akipokea pasi safi iliyopigwa na Stephane Aziz Ki, Mudathir Yahya Abbas akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la tatu, na tunashuhudia Yanga wakaweza kulisakama lango la klabu ya soka ya Medeama. Na Yanga unavyoambiwa, mara baada ya kupata ushindi huu moja kwa moja wamesogea mpaka nafasi ya pili ya msimamo wa kundi D wakiwa wamecheza mechi zao mbili, wana alama zao 5 katika mechi zao nne ambazo wameweza kucheza na kusogea mpaka nafasi ya pili.